Ya mgeni rasmi hawayataki.
Hao wenzenu wametaka kichwa, usizuio wegoja ujazwe. Hao wenzenu wametaka kichwa, tarehe 16 jaja ujazwe. Huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Simba, Simba. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa yote haya anayotupa, kwa niaba ya uongozi wa juu wa Simba Sports Club, Mohamed Dewji, rais wa heshima, Murtaza Mangungu. Nikisema Murtaza msifikiri Muhindi. Mangungu ni Mngindo kabila gani wa hapa Lindi hapa. Kwa hiyo Murtaza Mangungu Matumbi naambiwa. Na CEO wetu Bi Zubeda, tunaomba kuwakaribisha na tunapenda kuwakaribisha wote wale ambao leo baada ya muda mchache tutawapa kadi za mashabiki. Wajione kwamba kuingia katika Simba ni kama wameingia katika mfumo ambao matatizo madogo madogo ya magonjwa nini yatakuwa yanawaishia. Ukitizama upande wako wa kulia, ukitizama upande wako wa kushoto, utajiona nyuso zetu zimetabasamu, zina bashasha, ni kwa sababu tuko Simba tu. Lakini angalia pale mbele kwa jamaa, utaona kama kuna utofauti fulani. Kwa hiyo kuwemo katika Simba ni kama vile umepata matibabu fulani. Niwapongeze, endeleeni kuwa katika Simba na endeleeni kupata kadi za mashabiki. Kadi 74 hazitoshi, mlipaswa kuwa wengi wengi ukitizama ukubwa wa Kunduchi, lakini tuanzie hapo kwa sababu hata hiyo 100 200 inaanzia na moja. Kwa hiyo niwapongeze wale ambao tutawapa kadi leo kwa niaba ya wote wale ambao wamepata kadi, na naamini kwamba mtatekeleza yale ambayo mnafurahia katika Simba katika maisha yenu yote katika Simba. Kama alivyozungumza Ahmed, wiki ijayo tutakuwa na Simba Day. Si washauri, lakini ninawaagiza kwa nafasi yangu, lazima tuende uwanjani tukajaze uwanja. Huko nyuma tumeshawaambia kwamba kama pale tulipofungua huwa mnaweka TV wakati huo, siku hiyo msiweke. Watu wote watakiwa waende uwanjani. Mkiweka TV pale mtakuwa mmewablock watu wengine kwenda uwanjani. Kwa hiyo tunawashauri na kuwaomba siku ile tukutane uwanjani. Tiketi yako inapatikana hivi sasa, nunua tiketi yako mapema kabisa, haina tabu yoyote. Mwaka 1936 Simba ilizaliwa. Mojawapo ya azma ya Simba ilikuwa ni kuzika na kuzikana, lakini kufarijiana kwa jambo lolote lile litakalotokea. Leo kama mnavyoona tulikuwa na Kuruthumu, yule mjukuu wangu anaitwa Kuruthumu. Kwa hiyo na mimi nimesikia fahari kidogo kuwa na Kuruthumu hapa. Tunaye Kuruthumu. Haya matendo ambayo amefanyiwa leo ndio wajibu wetu kufanyiana, sio kwake yetu wote, mmoja baada ya mwingine, one against one, lazima tufanyiane. Huo ndio utaratibu wa Simba Sports Club. Nawapongeza sana benki kwa jitihada zao walizofanya. Ninaamini na ndivyo ilivyo, watatekeleza yale ambayo wameahidi, na niwathibitishie kwamba Simba Sports Club itaendelea kumjali Kuruthumu na yeyote yule ambaye atahitaji msaada. Huo ni wajibu wetu na sio kwamba ni ombi. Tusizungumze mengi tukaharibu mandhari ya shughuli nzima, lakini niendelee kuwapongeza wale leo ambao wameingia, tutawapa kadi. Kaeni katika Simba kwa kusameheana. Mwenzako akikosea, wewe jenga tabia ya kumsamehe, na hivyo ndivyo tunavyotakiwa tuishi. Kwa hayo machache, ninaomba sasa na niko tayari kuwakabidhi kadi chache wale ambao waliteuliwa leo kukabidhiwa kadi, na niwatakie mpunga upo? Mpunga upo? Hamna mpunga.
Niwaambieni jamaa, basi tukimaliza hapa, tukishamaliza kuwapa kadi wale wahusika, yatatoka matangazo ya mpunga.